Hapa ndio Waislamu ambao kwamba wako katika huu mji wa Kapsoge na ni familia zaidi ya watu 70. Kwa hivyo hao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewafunulia na amewaongoza wakawa ni wenye wamefuata dini. Na hapa hapa penye tunaswali ndio kuna mzee ambaye kwamba ni wa hii boma ambaye kwamba mnaona mbele yetu amejitolelea kutoa shamba yake msikiti ijengwe. Kwa hivyo sasa kuanzia leo na kuendelea ni kazi ni kwetu sisi Waislamu. Mtu yeyote ambaye kwamba atakuwa na mchango wake ambaye anataka asaidie familia ama asaidie kujenga msikiti katika huu mji ambao kwamba kuna mtihani mkubwa sana, mnakaribishwa. Kwa hivyo ni kutoka kwa Waislamu. Support kubwa ambayo kwamba walikuwa wameomba baada ya kuwa Waislamu walisema wanataka mwalimu na vile vile wanataka msikiti. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa kupenda kwa Mwenyezi Mungu, mwalimu amepatikana ama walimu wamepatikana ambao kwamba wanafikishia ujumbe. Kitu ambacho kwamba imebaki ni wapate pahali pa kuswalia hapa, kwa sababu hapa ndio madrasa yao iko hapa kwa hii chini ya hii miti, na watoto ambao kwamba mnaona wako mbele yenu hao ni watoto ambao kwamba tuna imani kwamba miaka yenye zinakuja wao ndio watainua Uislamu katika hii area. Kwa hivyo inshallah, mtu yoyote ambaye kwamba kuna msaada wa aina yoyote, kama ni msaada wa nguo, kwa sababu kuna wengine hapa tulikuwa na swali nao hivi majuzi wakiwa na miniskirt, lakini tunashukuru ndugu zetu wengine kutoka sehemu tofauti tofauti, hususan sehemu za Nakuru walitusaidia, sehemu za Bomet walitusaidia, sehemu za Narok vile vile na Narok wenyewe wakatusaidia, Sotik wakatusaidia, tukapata manguo ambayo kwamba kwa kadri ya uwezo wao imewasaidia kiasi kikubwa. Lakini tuko na watoto wasichana ambao kwamba bado ni wadogo, hata wao vile vile wanahitaji msaada sana wa mavazi. Saa hizi tunasomesha chini ya mti hapa, jua saa zingine jua ikiwaka kubwa ama kutokee mvua, tunaswalia kwa nyumba ya mmoja wao ambao kwamba amejitolelea hapa. Sasa ndio tunafanya ibada zetu.